Ndugu mtazamaji wangu, ninakukaribisha tena sana katika kipindi chetu cha Trauma TZ. Na leo tunataka tuangalie jambo moja tu katika kipindi chetu. Namna mazingira yanavyokufanya hivyo ulivyo. Namna gani ambavyo mazingira yanakufanya hivyo ulivyo. Hivyo unajua mazingira ambayo unaishi yanakutengeneza na kukufanya hivyo ulivyo leo. Angalia lugha unayoongea, angalia lafudhi ya lugha yako, ndiyo. Angalia vile ulivyojifunza. Mazingira yanachangia sana kukufanya wewe ulivyo. Na vile ambavyo tunaishi, vile ambavyo tunaongea, vile ambavyo tunatembea, vile ambavyo tunajifunza, vingi hivyo vimetokana na mazingira yetu. Kwa hiyo haya mazingira ambayo yanatuzunguka yanapenya kwenye hii ngozi na kuingia ndani, yanapenya na kwenda hadi kwenye ubongo kutubadilisha namna gani ambavyo wiring ile ya zile nyaya kwenye ubongo zinakuwa zimefanyika. Sasa hayo mazingira yanategemea. Mazingira yasipokuwa vizuri, inamaanisha yanaleta madhara yasiyo mazuri kwenye ubongo au kwenye maisha yetu. Na mazingira yakiwa mazuri, yanapelekea pia uzuri huo huo ndio uingie ndani ya ngozi na kwenda kichwani. Kwa hiyo ni muhimu kwako mwenyewe, lakini pia na watoto wako nao walea na wale ambao wapo katika uangalizi wako, uzingatie mazingira yao ambayo wapo. Je, mazingira hayo yanaleta hali nzuri ambayo ni chanya au yanaleta changamoto na yanaleta uhatarishi? Ni muhimu sana ukazingatia mazingira. Na tunapozungumzia mazingira, tunazungumzia kuna yale mazingira ambayo ni ya asili au ya kujengwa. Mazingira ya asili kwa mfano ukiangalia mimea, ukiangalia maji, hayo ni tunasema ni mazingira ya asili, vile vitu ambavyo tumevikuta ni vya asili vimetengenezeka. Lakini tuna yale mazingira ambayo tunazungumzia yaliyotengenezwa. Mazingira yaliyotengenezwa tunazungumzia hapo kama vile majengo, sijui magari, sijui vile vitu vyote ambavyo vinaonekana kwa namna ya kiumbo. Hayo ni mazingira ambayo yametengenezwa. Hilo ni kundi la kwanza la mazingira. Kundi lingine la mazingira tunapoangalia namna gani ambavyo yanatushape au yanatuathiri ni yale mazingira ambayo ni ya kijamii. Mazingira ya kijamii nayo, namna tunavyohusiana na watu, namna ambavyo tunaelewana na watu, namna ambavyo tunajisikia ni sehemu ya hiyo jamii, hayo mazingira pia yanachangia kuwa hivyo ulivyo. Kundi la tatu la mazingira ambalo ni vyema ukalijua ni matokeo ya kimfumo au athari za kimfumo au ushawishi wa kimfumo. Na hapa tunazungumzia zaidi sera, kuna zile sera za jamii, sera za umma, sheria, taratibu za maisha, hizo zote na zenyewe zimechangia wewe ulivyo. Ndio maana utakuta lugha unayoongea, uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kufanya vitu, hivyo vyote mazingira yameamua wewe uweje. Na kumbuka siku zote tumekuwa tunasema hata wazazi walikupa vinasaba tu, ila mazingira ndio yameamua wewe uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo uwe makini sana na mazingira, na katika kila hali jiulize, je, haya mazingira ya kijamii, haya mazingira ya kujengwa au ya asili, hizi athari za kimfumo zinachangiaje mimi mwenyewe kustawi au kudumaa, mtoto wangu kustawi au kudumaa, wenzangu kustawi au kudumaa? Hilo ni jambo la muhimu sana kwa kuwa litakusaidia ujue nini cha kufanya katika haya mazingira. Na tutakapoendelea tutaendelea kuchambua haya makundi matatu ya mazingira ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza ukafanya kulingana na haya mazingira, kwa sababu hivyo ulivyo mazingira yamechangia sana sana. Na ndio maana huenda ungezaliwa katika jamii nyingine ungekuwa tofauti. Au fikiria tu kwa mfano eneo la lugha na mawasiliano ambako ndio kuna lafudhi. Ukiangalia mtu ambaye yuko Arusha na mtu aliyeko Njombe au mtu aliyeko kanda ya Ziwa, lafudhi tu za kuongea utakuta tofauti. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha mazingira ndio yaliyoamua eneo gani la ubongo likue, na hayo mazingira ndio yameingia ndani ya ngozi na kuleta mabadiliko katika ubongo kwamba mtu huyu lafudhi yake iwe hivi hivi. Haya, ukija kwenye tabia, kuna mazingira yameathiri tabia za watu kulingana na ukanda wanaotoka. Kwa hiyo hivyo hivyo sasa unaweza ukaangalia katika nyanja kubwa au ndogo.
Ukiangalia katika Afrika watu wanavyofanya na Ulaya na Asia katika ngazi ya bara utaona tofauti, lakini katika Tanzania pia ukiangalia hata lugha ndani ya mikoa tu, kwa mfano utakuta anavyoongea Masai na anavyoongea mtu wa Karatu, utakuta lafudhi tayari ni tofauti. Kwa hiyo hivi vyote vitufundishe kwamba mazingira yanaweza yakatuathiri, hivi vyote vitusaidie kujua kwamba mazingira yanaweza yakatuathiri kwa namna chanya au hasi. Asante sana, angalia mazingira ili ujue yamekuathiri vipi.